Marco MZUMBE, wewe kama mchambuzi wa michezo, kwa upande wako umepokeaje taarifa ya Simba kufungiwa?
Sio taarifa nzuri kwa Simba kwa sababu kufungiwa usajili unajua athari zake huwa zinakuwa vipi. Lakini pia bado wana faida kubwa sana kwa maana ukiangalia ile taarifa ambayo imetolewa leo kupitia peji ya shirikisho la soka ni kwamba ni ndani ya siku 45 watakiwa wameshalipa fedha za Pape Ousmane Sakho ambazo walimsajili kutoka katika klabu ya FC Teungueth kutoka Senegal. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, japokuwa inawaumiza mashabiki wa Simba, lakini bado wana uwezo wa kuimudu hiyo taarifa, kwa sababu ukiangalia taarifa inasema kwamba ni ndani ya siku 45, wamepewa siku 45 ili wawe wamekamilisha kuilipa fedha hiyo. Kwa hiyo ukiangalia, ukipiga mahesabu kutoka tarehe ya leo tarehe 23 mpaka usajili unapofunguliwa wa dirisha dogo la usajili, basi utaona umesalia mwezi mmoja na karibia siku 10 na au siku 10. Kwa hiyo Simba wako ndani ya muda. Kwa hiyo kama wataweza kulipa hizo fedha basi watafunguliwa, kwa sababu sio mara ya kwanza. Unajua siku hizi kufungiwa usajili, hii taarifa ingekuwa labda miaka mitatu iliyopita ingekuwa ni tafulani, maana watu wengi walikuwa hawajui na kuwaje kuwaje ili uweze kufunguliwa kwenye unapopewa kesi kama hii. Tumeona Kitayose, Singida na mpaka Yanga pia nao sasa hivi wana kesi ya kufungiwa usajili kwa sababu walikuwa wanadaiwa fedha za Bigirimana, Gael Bigirimana, hatujajua imefikia wapi, labda pengine kama wamemaliza. Na wao pia kama watakuwa wameenda ndivyo sivyo, basi unaweza ukashangaa kwenye usajili wa dirisha dogo wanasajili wanapigwa stop kwa sababu kama hawakufanya, lakini na imani watakuwa wamefanya. Kwa hiyo hata pia kwa Simba hii ni taarifa ndio imetoka, lakini haina madhara kama endapo Simba watazilipa fedha hizi ndani ya siku 45 ambazo wao wamepewa.
Simba kesho kutwa tu hapa wanaingia katika mechi dhidi ya ASEC Mimosas, hiyo ni ya klabu bingwa barani Afrika. Unahisi taarifa hii itawaathiri vipi?
Kama viongozi watatoka nje ya mchezo kwa maana ya kufocus kule, na hii issue ya kufungiwa Pape Sakho, kufungiwa Simba kulingana na madai ya hizo fedha za Pape Ousmane Sakho, basi wao ndio wanaweza wakajitoa mchezoni. Lakini kwa wachezaji sidhani. Yaani sidhani kama wachezaji itawatoa mchezoni kwamba labda Clatous Chota Chama, John Bocco, Jean Baleke, kwamba yani waingiwe na unyonge kwa maana ya Simba kwa sababu Simba imefungiwa. Haitakuwa kweli. Labda kwa viongozi wao wenyewe kwamba labda wasiwe focused na mchezo wakakimbilia kwenye taarifa ya ulipwaji wa fedha, kwa sababu unajua mpira unahitaji zile nyenzo, nguzo zote tatu ziweze kufanya kazi ili waweze kufanikiwa. Viongozi watimize wajibu wao, wachezaji waweze kufanya kazi yao, lakini pia na mashabiki waweze kuiunga timu mkono. Kwa maana ya mashabiki wanunue tiketi, wanunue jezi, wasapoti vitu vingi sana vya Simba ambavyo vinaingiza mapato ili waweze kufanikiwa. Kwa wachezaji wao wanatakiwa waweze kutimiza yale yote ambayo yanatakiwa, kuipa timu ushindi na kuweza kupata mafanikio kwa maana ya vikombe. Kwa viongozi kusajili wachezaji wazuri, kulipa mishahara mizuri na kwa wakati, bonus za mchezo. Sasa hapa kwenye bonus za mchezo ni kwa mfano labda kuelekea katika mchezo huu, kwa kuwa Simba labda wanadaiwa, wasiweke bonus za mchezo kwa wachezaji, wasiwaahidi. Hii sasa itakuwa itatengeneza kawa ni changamoto, kwa sababu unajua wachezaji pia huwa wanaamshwa na zile bonus ambazo zinatokea kuelekea na mchezo. Siku hizi imekuwa kawaida sana unaposikia Simba anacheza na ASEC, Yanga anacheza na CR Belouizdad, Azam anacheza labda na MC Alger, alafu ukasikia kwamba labda viongozi wameitisha kikao labda siku mbili kabla ya mchezo kwamba kuna milioni 500 zipo kuelekea katika mchezo huu. Huwa inaongeza hamasa. Lakini bado sioni kama kesi hii ama hii taarifa inaweza ikaiathiri chochote Simba kuelekea katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Chochote ambacho kitatokana na matokeo ambayo matokeo yote ambayo Simba watayapata katika mchezo dhidi ya ASEC hayatasababishwa na taarifa hii ambayo imetokea leo hii. Huo ndio ukweli. Kwa maana ya kwamba ni haiwezekani taarifa hii ikawavuruga Simba kiasi cha kwamba labda iwafanye wapelekee kufanya vibaya katika mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Lakini kikubwa zaidi ni kuendelea kuwa funzo kwa vilabu, kwa maana ya kwamba unajiuliza tu kama Simba waliweza kumchukua Pape Ousmane Sakho wakamtumia wakamuuza kwenda Ufaransa katika klabu ya ligi daraja la kwanza, zile fedha ambazo walizipata, kwa nini wasiweze kulipa ile timu ambayo wameweza kumnunua? Lakini unaona kabisa hiki ambacho kimetokea ni kwamba ile klabu ya Teungueth ilishinda kesi dhidi ya Simba. Kwa hiyo inawezekana kuna vitu ambavyo vimetokea watu hawavifahamu, pengine kwenye vipengele vya kimikataba ambavyo labda Simba hawakuvielewa wakati wanamchukua Pape Ousmane Sakho. Kwa sababu nimeiangalia hii taarifa vizuri, inaeleza kwamba Simba ile klabu ya FC Teungueth imeshinda kesi ya madai ya malipo ya mchezaji. Kwa hiyo inawezekana hata Simba wenyewe walikuwa wanashindana na FC Teungueth kwenye hili swala huko FIFA na wale Teungueth wakashinda hiyo kesi. Kwa hiyo pengine kuna vipengele vya malipo ambavyo Simba hawalivikiuka kwa mchezaji ambavyo ndio vimepelekea hiki kinatokea leo na taarifa hii inatokea. Kwa hiyo siamini kama Simba kama kweli walikuwa wanafahamu walitakiwa kulipa kiasi gani cha fedha wameshindwa kulipa. Siamini katika hilo kwa sababu hizi kesi zimekuwa sio nyingi sana kwa upande wao. Kwa hiyo yote kwa yote timu zijifunze, sio nzuri hizi, si kwamba mara unasikia leo Azam, unasikia Simba, unasikia Yanga, Singida, Kitayose, KMC, sio nzuri, haileti taswira nzuri kwenye soka letu la Tanzania, kwa maana tunataka kukua zaidi kufikia malengo ya juu. Lakini pia kwa Simba hii taarifa pengine inazidi kuwaumiza mashabiki wa timu yao, kwa maana ya kwamba wametoka kwenye stress za kufungwa na mtani mabao 5, wanakutana na stress zingine ambazo tumeziona hivi karibuni za jezi, wanazungumza mambo mengi kuhusiana na jezi zao, wanakutana tena na stress nyingine za kufungiwa kusajili. Kwa hiyo unaona hapa mashabiki kwa namna moja ama nyingine kuna kitu kinaanza kuwaingia juu ya viongozi wao. Kuna kitu kinaenda kuwagusa moja kwa moja, pengine kinawapunguzia ile hali ya mashabiki wa Simba kuiamini timu yao au kuamini hata viongozi. Kwa hiyo katika wakati kama huu Simba ndio viongozi wa Simba wanahitaji zaidi kukaa karibu na wanachama na wachezaji wao ili kuweza kuweka mambo sawa, ili mambo yasizidi kuwa magumu, kwa sababu kama yanatokea haya yote, umepoteza dhidi ya mtani, watu wanalalamikia jezi, unaona hapa si wamefungiwa usajili, bado wanakutana na stress labda nyingine, kwa mfano labda wakapata matokeo mabaya dhidi ya ASEC Mimosas, hiyo inakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo viongozi wana wajibu wa kukaa karibu na mashabiki na wanachama wao, lakini pia na wachezaji ili kuweka mambo sawa. Mwisho wa siku timu iweze kukaa kwenye hali nzuri na tuione ile Simba ya misimu miwili nyuma ambayo ilikuwa inafanya vizuri kwenye kila kitu, sio kwenye mitandao ya kijamii, sio kwenye matokeo ndani ya, kwa maana michuano ya ndani, ligi kuu Tanzania bara, kombe la FA, sijui ngao ya jamii, michuano ya kimataifa, robo finali lazima. Haya yalikuwa yanaonekana kwa wakati, walikuwa wanafanya usajili mzuri. Luis Miquissone, Clatous Chota Chama, Chris Mugalu, John Bocco, safu bora, Emmanuel Okwi, safu bora ya ushambuliaji walikuwa nao, lakini sasa hivi ukiangalia kuna vitu wana struggle. Kwa hiyo mdogo mdogo hii mashabiki wanazidi kuumizwa na timu yao na inakuwa haina image nzuri. Kwa hiyo
Wenyewe sasa hivi wanasema kwamba labda huu sio mwaka wao.
wakati unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba, Yanga kila msimu wanahitaji kuwa mabingwa. Yaani hakuna msimu ambao unamsikia kiongozi wa Simba anakuambia bwana, msimu huu sisi tujitahidi basi hata tufikie hata nafasi ya tatu kwenye ligi. Yaani hamna kitu kama hicho. Kila msimu Simba na Yanga zinahitaji kuwa mabingwa. Malengo yao yamekuwa ni hayo, ni ubingwa. Ni timu chache sana nyingine ambayo inaweza kusema msimu huu nataka tuchukue ubingwa, Azam FC. Lakini mbali na hapo kwenye ligi yetu hakuna timu nyingine yoyote ambayo inasema kwamba msimu huu malengo yangu ni kutoa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ni Simba, Yanga na Azam kwa mbali. Kwa hiyo sasa wanaposema msimu huu sio msimu wao kwenye mechi za mzunguko wa saba, sio kweli. Sio kweli kabisa. Bado wana malengo ya kutoa ubingwa, bado wana malengo ya kufanya vizuri.
Kwa hiyo chochote tukitegemee.
Yaani sio chochote tukitegemee ambacho kinategemewa na mashabiki wa Simba ni kuchukua ubingwa. Chochote tukitegemee ni ubingwa kwa upande wa Simba. Mashabiki ndio wanataka kuona hivi. Yaani kushika nafasi ya pili kwa Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara, mashabiki wanaweza wakawa wanajiona hata walikuwa wameshika nafasi ya mwisho kwenye ligi. Yaani hawaitambui ile Thamani ya nafasi ya pili. Thamani ya nafasi ya pili ipo kwa timu kama Mtibwa, KMC, Singida. Hizo ndio timu ambazo zikishika nafasi ya pili zinakuwa zina furaha na Mungo. Na ndio maana umeona kuna timu malengo yao ni kushika top 4. Na kuhakikishia KMC malengo yao wanayo, Namungo malengo yao wanayo, Singida wana malengo hayo. Hizo timu tatu zina malengo ya kushika nafasi ya tatu. Lakini kwa Simba, Yanga malengo yao ni kuchukua ubingwa miaka yote, katika kila msimu ni kuchukua ubingwa. Kwa hiyo nafasi ya pili msimu wa mwaka juzi, nafasi ya pili msimu wa mwaka jana. Simba hawataki kuona Yanga wanachukua ubingwa mara tatu mfululizo. Na kinawauma.
Na hicho ndo kinauma zaidi mashabiki.
Kwa hiyo sasa kama uzembe huu unaendelea kutokea, basi lazima mashabiki watakuwa watavurugwa. Watavurugwa, yani kuvurugwa ni lazima.
La mwisho labda la kumalizia, Simba inaelekea katika mashindano ya dhidi ya ASEC Mimosas, mashindano ya ligi kuu, ligi ya mabingwa Tanzania bara. Nini tukitarajie kwa kikosi ambacho kitapangwa katika mchezo huu?
Simba dhidi ya ASEC Mimosas ni mchezo mgumu kwa sababu ASEC Mimosas walicheza dhidi ya Simba kwenye kombe la shirikisho kwa Mkapa, walifungwa, lakini tuliona kile kitu ambacho walikifanya. Msimu uliopita kwenye kombe la shirikisho walifika mpaka nusu finali. ASEC mara zote katika misimu hii ya hivi karibuni wameonekana wakifanya vizuri zaidi. Wamekuwa wakizalisha wachezaji wengi wazuri ambao wameuzwa na wamekuja wengine wazuri zaidi wakauzwa, sasa hivi wameleta tena wengine. Ni timu ambayo inamiliki vijana wengi sana wenye uwezo ambao wanatoka kwenye kanda huko Afrika Magharibi. Ivory Coast wenyewe ambao kwa sababu ndio nchi, Burkina Faso, Mali, wanachukua wachezaji kutoka katika mataifa ambayo yamekuwa na wachezaji wengi sana wazuri. Sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Simba, bado mimi naipa nafasi Simba ya kufanya vizuri kwa sababu ya uwezo walionao, wanacheza kikubwa zaidi kuliko ASEC Mimosas. Wachezaji wengi wa ASEC Mimosas nao pia kwenye hii michuano ya kimataifa malengo hata sio kuchukua ubingwa. ASEC wenyewe kabisa viongozi, malengo yao makubwa siku zote ni kutengeneza generation zao ambazo zitaweza kucheza vizuri, kuonyesha uwezo na kisha zikafanikiwa, wakafanikiwa kwenda kuwauza wakapata hela ya uendeshaji wa timu. Hiyo ndio mikakati yao. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo huu dhidi ya Simba, bado naona ASEC Mimosas wakiwa wana nafasi ndogo ya kupata matokeo. Simba bado wana uwezo mkubwa. Pamoja na Simba kufungwa 5 na Yanga, pamoja na Simba kutoka sare katika mchezo uliofuata baada ya kucheza na Namungo, lakini Simba kwenye michuano ya kimataifa wanakuwa timu tofauti, huwa wanageuka, wanabadilika, huwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo bado naiona nafasi ya Simba kufanya vizuri dhidi ya ASEC.
Waingie na tahadhari gani zaidi?
Tahadhari, wanatakiwa kupata matokeo. Matokeo tu, hamna cha tahadhari nyingine, ni matokeo kupata ili waanze vizuri. Unajua na mchezo wa kwanza wa makundi. Kwa hiyo lazima uanze na mchezo wa kwanza kwa ushindi ili kuweza kutengeneza nafasi nzuri zaidi ya kuweza kufanya vizuri huko mbeleni.